Labda kwa mujibu wa maandiko ya Qur'an, alkinaatu min alqalil ndio ichopelekea watu wa Tanga, kwa sababu asilimia kubwa ni Waislamu. Manake kukinai kile kidogo unachokipata ndicho kilichopelekea watu wa Tanga kwamba mtu akipata 10,000 kwa mtosha. Labda alkinaatu min alqalil ndio iliyofanya wao waanze kubweteka, wavute, watabatike na maisha yao kwa kusema kwamba cha kwako kingi chukua, cha kwangu na familia yangu kidogo niachie. Huenda pia ikawa imewapelekea watu wa Tanga kidogo kuwa mamwinyi. Mtu wa Tanga hana ile wenye wakwambia riziki yako Mwenyezi Mungu kashaipanga, we kimbia, tembea, tambaa, amka 12 asubuhi, kama imepangwa riziki yako upate saa 4 usiku, atakuletea mtu nyumbani kwako. Huenda zikawa ni sababu kwa mujibu wa mapokeo ya dini ya Uislamu ambayo ni haki na hakuna batili juu yake. Lakini hili naweza nisilitilie kwa mkazo mkubwa. Huenda ikawa pia ni tabia ya watu wa Tanga, eti kweli nyinyi wavivu.
Hakuna mvivu, kwa sababu ukisema mvivu na yeye ana family wanataka kutumia kila kitu, halafu itakuwaje awe mvivu?
Sasa wengi nasikitika kusema kwamba wamelemaa katika mfumo huo, hawezi kuangalia kule mbele, wanaangalia hapa. Kwa hiyo yeye kama akipata 10,000 akipiga hesabu hii inakula siku 5 ameridhika. Lakini lazima unatakiwa uwe na ule utashi wa kusema kwamba je, baada ya hizo siku 5 alafu nitapata wapi ingine? Kwa hiyo inabidi, kwa sababu ile unayo, changamka utafute ingine. Sasa sio wavivu as such, lakini wamelemazwa na huo mfumo.
Hakuna mvivu, na kama kuna mvivu asingekuwa na family, lakini watu wote wana family zao na wote wana shughuli zao. Lakini ukimkuta mtu kakaa, mimi kuja nikuta nimekaa, utasema jamaa hana kazi, mvivu. Lakini kama maskani yangu ile pale, ukiiangalia pale utapata fundi bomba, utapanda fundi mjenzi, utapata dereva, utapata kondakta, utapata dalali, kila unayemtaka utampata. Kwa hiyo sio uvivu, kila mmoja na kazi yake. Sasa ni mtazamo. Mtu aweza kuamka asubuhi ukamkuta kakaa maskani, lakini hakukaa maskani, yuko ofisini. Anangoja ikitokea utamkuta hayupo. Pale panapaka walimu wa shule. Je, utasema ni wavivu? Kwa hiyo hakuna mwanamume mvivu.